Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ninaitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ukipenda niite mchungaji wa stendi Mbezi Mwisho. Ndugu zangu wa Tanzania, binafsi ninaungana kabisa na Mheshimiwa Rais kwa habari ya masikitiko yake kuhusu ajali za mara kwa mara zinazotokea hapa nchini Tanzania. Lakini ninahitaji niseme jambo moja la msingi. Mungu alinipa maono kwa ajili ya kuanzisha ibada ya kuombea safari pamoja na wasafiri. Katika kunipa maono hayo nikaanza kuyatekeleza tarehe 28 ya mwezi wa pili 2017 katika kituo cha Mbezi Mwisho. Kwa nini kuombea safari? Ndugu zangu wapendwa, sheria kama sheria bado haina uwezo wa kuzuia ajali isitokee, lakini sheria inasaidia sana kupunguza matukio ya ajali kutokana na ubovu wa magari, kutokana na mwendo wa kasi wa magari, kutokana na madereva kutokuwa waangalifu wanapokuwa barabarani. Lakini
Ziko ajali nyingi zinatokana ambazo zinasababishwa na nguvu za kipepo kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ajali, lengo la ajali ni kutoa kafara. Lengo la ajali ni mizimu kupata chakula. Hamjanielewa? Ngoja niwaambie hivi, ajali chanzo chake zinatokana na mazingira ya maandalizi kwenye ulimwengu wa roho. Ndani ya ulimwengu wa roho humo ndimo kuna vita, ndimo kuna vyanzo vya ajali. Mpendwa Mtanzania, kwa hiyo tunaposimama kwa ajili ya kuombea safari ili kuzuia ajali, tuna maana moja ya kwamba wachawi, majini, mapepo tuyadhibiti ndani ya ulimwengu wa roho. Ukisoma kile kitabu kile cha Efeso 6:6 ule mstari wa 10 imeandikwa hivi, sikiliza: hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana kuzipiga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya ukuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ajali zinapotokea na wale watu damu zao utashangaa nyingi hazionekani. Kuna ajali zinatokea mpendwa, lakini unashangaa zile ajali, zile damu za watu pale hazionekani. Hivi mmenielewa? Kwa hiyo ajali mara nyingi linatakiwa kanisa na watu wa Mungu wanaomjua Mungu ndio wasimame kwa ajili ya kusaidiana na serikali ili kumshambulia adui. Serikali washambulie madereva wazembe, ubovu wa magari, na sisi watumishi wa Mungu tushambulie kwenye ulimwengu wa roho ili tuwapige wale wafalme wanaosababisha ajali. Utashangaa ajali inaua familia nzima. Umeelewa? Ni mpango wa shetani. Shetani anachinja, ananyonga, anaua. Pale Mbezi pale nilipoanza huduma pale kuombea safari pale, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakuta pale yani ile saa 10 ya alfajiri ile na nusu, matunguli, madawa mbalimbali yametapanywa pale. Lengo labda ni kunitisha ili nisiendelee kuzikomboa nafsi za watu.
Leo hii watu wengi wanamshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi niombe pia serikali, kama kweli serikali ina mpango wa kukomesha ajali barabarani, basi muda mwingine isimame ituwezeshe watumishi wa Mungu kutuchangia. Tunahitaji vyombo, tunahitaji vile vile kufika maeneo ambayo ni sugu kwenye ajali, maeneo ambayo mara kwa mara tukia ajali, tufike pale. Wengine bahati nzuri ni kwamba, kwa mfano labda mimi huduma yangu bado ni changa, Mungu ndo anainua. Kwa hiyo nahitaji pia support ya watu wengine ili niweze kufikia eneo ambapo ajali zinatokea mara kwa mara, kwa ajili ya kuvunja roho za ajali, roho za kafara. Lazima tujue mabasi mengine, watumishi wa Mungu, yana mazindiko. Kuna wafanyabiashara mabasi yao yana matambiko. Bila kafara biashara haziendi, mitaji haipatikani bila biashara. Kwa hiyo jambo la msingi lazima tusimame, watumishi wa Mungu tusimame, tuvunje, tukemee na kuharibu mipango ya ajali. Kwa hiyo mimi nasema niombe tu serikali. Ninakumbuka kipindi cha nyuma kuna mkuu wa mkoa wa Singida nafikiri alitangaza kwamba yuko tayari kusapoti watumishi wa Mungu kwenda kufanya maombi kwenye maeneo ambayo ajali zinatokea mara kwa mara. Nami nimuombe mheshimiwa mkuu wa mkoa ule wa Singida, kama yuko tayari kweli, aliongea kwa dhati, basi mimi niko tayari, nitafunga roho za ajali na hazitatokea kabisa. Mungu amenipa nguvu za kipekee. Njoo pale Mbezi, angalia, nikiomba watu wanasafiri salama. Lakini pia kuna abiria wengine ni wana viburi. Unafika pale unawashirikisha shetani. Yani ajali inapotokea haiangalii Muislamu, Mkristo wala mpagani. Ninapenda sana kuwasihi watu kwamba tumheshimu Mungu ili tuombee safari, tushirikiane kwa pamoja. Sasa wengine unawahamasisha kuomba, ndio kwanza wanakusamanisha, wanakupandisha, wanakushusha, wanakufyonya, wanakutukana. Nasema asante Mungu. Lakini ukweli, na wengi wanaokuwa kwenye ajali, baadhi yao ni wale ambao wanadharau neno la Mungu na ujumbe wa Mungu na hata ile kuelezwa kwamba tuombe. Msidharau maombi, maombi ambayo mnapaswa myadharau nyinyi wa Tanzania, yale maombi ya upako. Hayo si maombi sahihi, lakini ajali zinazuilika kabisa ndani ya ulimwengu wa roho. Ukiangalia tarehe 28 ile ya mwezi wa pili mwaka jana, mwaka mzima ajali ambazo zilitokea yani za kuhesabu, tulimshinda shetani kwa asilimia 99.9. Na mwezi wa kwanza mwaka huu ajali ya kutokea kabisa, na mwezi wa pili. Kwa Mungu anasaidia. Kwa naomba Watanzania mjue thamani ya maombi. Tunahitaji pia support watumishi wa Mungu tunaposimama pale, kwa sababu kwa usiku kila siku na masaa matatu, saa 7:30 umeshaamka unasoma neno, saa 8 unaingia kwenye maombi mpaka saa 9:30, saa 9:30 unaingia bafuni kujiandaa, saa 10:30 kwa stendi unaenda tena kuomba, kuvunja roho za ajali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mliamini neno. Viongozi wa serikali muamini neno. Labda mtumishi wa Mungu, mara mwisho niliongea na mheshimiwa mbunge mstaafu Makanga wa Simiyu kule, niliongea naye na akanijibu vizuri, kamwambia mzee, Mungu ameniambia siku hii, yani wiki hii usisafiri kwenda safari ya mbali nje ya mkoa wako, usiondoke kwa safari ya mbali na nyumbani kwako, kwa sababu iko roho ya ajali imekusudiwa maishani kwako. Hiyo message nilituma kwake na kwa viongozi wengine pia niliwatumia. Diwani wa Bariadi Masunga, nikawatumia Robert, mkurugenzi wa mji mdogo pale Bariadi, nikatuma hiyo message. Lakini baada ya siku kadhaa nikasikia kwamba mheshimiwa kwamba amepata ajali amekufa. Kwa kweli niliumia sana. Lakini ajali zipo na ajali nyingi zinaandaliwa na adui kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi wapo, majini yapo, mapepo yapo. Huwezi ukawekea sheria majini, hauwezi. Ajali za kishetani za kiganga za kichawi ukaziwekea sheria, huwezi. Lakini kiboko cha ajali ni Roho Mtakatifu. Kwa lazima uwe na wito, utoe muda, usiangalie heshima yako kwamba hapa nitaombea nini pale, watu watajuaje. Kama umeitwa utasimama. Kwa niombe tu serikali na nimwambie pia Rais Mheshimiwa Magufuli kwamba ajali zinazuilika. Kwa hiyo muda mwingine tu ni kwamba tusilaumu sana watendaji wa serikali, labda tuwalaumu kwa upande wa ukaguzi wa magari, mabasi, madereva na kadhalika, lakini ajali zingine zinafanywa na adui kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, niseme kwamba Mungu wetu asimame, na naomba tu niombe tu kwa ajili sasa pia, ili niseme tu kwamba tushirikiane katika maombi zaidi, kuziombea safari watoto wetu wanasafiri mle, mama zetu, familia zetu. Kwa hiyo bila maombi, ukiweka udini huwezi kusonga mbele. Kwa hiyo niwaombe tu wapendwa kwamba mjue vyanzo, kuna ajali ambazo zinasababisha na ubovu wa magari, madereva tukao waangalifu, ukaguzi wa magari, labda matrafiki, bado maafisa hawakagui magari vilivyo, hawakagui madereva kama ni walevi, kama wamelewa na kadhalika, wanashabikia mwendo kasi. Lakini ajali zingine ni automatic kabisa, shetani anazifanya, anasababisha, zinaleta mauti, hali mbaya, watu wanakufa, watu wanapotea, watu wanaumia. Kwa hiyo tu mimi niwaombe ndugu zangu wapendwa wa Tanzania, tusamini maombi, heshimu watumishi wa Mungu. Naone safiri, usiwe na safiri ukiwa umebeba maji ya upako, chumvi ya upako, sabuni ya upako. Usibebe chochote cha upako, kwa sababu kwako kina msaada, kitakuletea shida tu bure ambayo itapelekea kupoteza maisha yako. Mungu akubariki na Mungu awainue. Ni mimi mtumishi wa Mungu, mchungaji Komando Mashimo, mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, lakini pia ninapatikana kwa 06 55 22 37 99, 06 55 22 37 99. Ninaitwa Komando Mashimo wa kanisa la Emmaus Bible Church Pentecoste Mbezi Mwisho. Ibada zetu zinafanyika kila Jumapili ndani ya ukumbi wa Comfortable Creator nyuma ya ofisi ya TANESCO Mbezi Mwisho. Watu wote karibuni, tuungane kuombea safari, na nimeomba Mungu ili tarehe 1, tarehe ya mwisho mwezi huu kuamkia tarehe 1, tutafanya mkesha mkubwa sana stendi ya Mbezi pale, ili kuombea safari na kufanya maombi ya watu mbalimbali kuvunja roho za ajali. Tutakesha stendi ya Mbezi. Mungu awabariki. Ukisikia matangazo hayo baadaye, basi fanya hima ili tuweze kushirikiana kwenye kuombea safari, na Mungu akubariki.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako, kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma message kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au Kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma message moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.